Bwana, kwa mwaka 2021 tumeahidiwa album nyingi sana na wasanii wa Bongo Flava of course. Kwa mtu ambaye ameenda kwa vitendo, ameahidi album kwa muda mfupi na kuweza kuiachia, iko mtandaoni kwa sasa hivi, ni Dogo Janja, anajiita sasa hivi Janjaro Forever.
Hapana, mi ni Dogo Janja, Janjaro, Buda Boss.
Buda Boss. Okay, sawa, ni album inaitwa Asante Mama ambaye inafanya vizuri sasa hivi. Naamini kupitia mtandao wa Boomplay ndo ambao umefanyia exclusive.
Yeah.
Ina streaming zaidi ya 100,000, right?
Yeah, sasa hivi tumeshapita, tuko mbele mbele kidogo.
Yes. Shapita na malengo.
Yeah, kwa hiyo tunashukuru kwa hii support ni kubwa sana.
Hongera sana my brother.
Asante sana.
Album ya Asante Mama imekuja kitofauti sana kwa watu wanaofahamu Dogo Janja, aina ya mziki ambao wanaofanya, ngoma ambazo wameziachia kwa kufuatana. Ikaja ngoma ya Asante Mama, watu walitegemea ni bang album fulani hivi, jina la tunajua zile la kimambele mbele na nini, imekuja kama ni surprise kwa watu kwa jina la ambalo limetumia jina la album kama Asante Mama. Tuanzie hapa kwa dhumuni la kuandika Asante Mama. Tusizungumzie wimbo kwanza unaobeba jina la album. Kwa nini uliwaza Asante Mama?
Asante Mama ni kuna nyimbo kwenye album inaitwa Asante featuring Lady Jaydee. Alafu kuna wimbo ambao nimefanya na mama yetu Bi Khadija Kopa.
Ile reggae.
Yes, inaitwa Mama. So album ni kama kitabu. Si mimi sikupenda tu niachie tu nyimbo na tu nyimbo nyimbo nyimbo, inakwenda kama kitabu, yani unasoma kurasa hii, ukifuata kurasa ya pili utajua ambacho kilikuwa kimezungumzika.
Siri kama siri fulani.
Yes, so ndo kitu ambacho imetokea. So ni kati ya nyimbo mbili ambazo zinapatikana mule.
Okay.
Yeah, ndo zimeweza kuleta jina la album.
Okay, sawa. Nataka kuizungumzia hii kidogo ya kuipeleka Boomplay.
Yeah.
Unajua kwa Tanzania tulivyoaminishwa, watu wanaamini YouTube ni kubwa sana Bongo, na hata mtu akiachia ngoma, akisikia Dogo Janja kaachia ngoma, kwanza kabisa anaenda kusearch YouTube. Haukuona labda kama unatenga baadhi ya mashabiki au ilikuwa kibiashara zaidi au ni kitu gani hacha ambacho watu wanataka kukifahamu?
Kwenye swala la distribution na pia kuhusu swala la album, Boomplay ni partner.
Okay.
Yes, ni partner wa kwenye hii album. So kama partner tulisuggest ianzie pale exclusive. So wapo wanahusika na album pia. Yeah.
Ambao wanaweza kuliongelea, sio?
Yeah.
Okay, sawa. Nikija katika kauli yako ambayo ulitoa ya kuachia album, ni muda mfupi sana mpaka unaiachia, interview ni fupi sana, tofauti na wasanii wengine ambao tumeona wanaahidi hata mwaka mzima album itaachia mwakani mwakani na mwisho wa siku bado hazijaja. Uliandaa hii album kwa muda gani? Hilo swali naunganisha na wimbo ambao uko ready pamoja na Weasel kwenye album yako. Ni tunajua mmoja wao ametangulia mbele ya haki, lakini pia wapo kwenye collab. Tuanzie hapo, interview ya album ilianza lini?
Album ina hadi marehemu.
Yes.
Kwanza Mungu amlaze pema Brother Radio. Alikuwa rafiki sana, mtu poa sana. Kama unavyojua ile My Life ni rhythm. Kwa sisi ulimwengu wa marasta tukizungumzia rhythm ni beat ambayo anaweza akaimbia mtu yoyote. So ile beat alikuwa na vibe nayo sana Chameleone, ile nyimbo, yes. Wakati anatakiwa kuifanya vijana walibahatika kuisikia, so waliipenda sana.
Okay.
Yes, walivyoipenda tukalink up wakaua mchongo, na nilivyowapa niliwatumia beat, huwezi amini waliweza kuimba nyimbo nzima. Yaani waliimba nyimbo nzima ikawa mimi sikuwa hata tena na sehemu ya kuweka sauti, ilibaki chorus tu, na chorus yenyewe bado walishambulia.
Wewe unaifanya cover ngoma yako sasa.
Yaani walikuwa wana mapenzi nayo, yes. So ilivyorudi huku mimi ndo ikabidi nipunguze kipande na mimi sasa nikae. Yes, so ni baraka pia kuwapata wasanii kama wale, unajua ni mabrother ambao walitangulia alafu wamefanya vingi pia, heshima yao ni kubwa, yes.
Okay. Okay, sawa. Kingine ambacho kimewa surprise wengi, bado naongelea kwenye surprise tu za album, ni kwamba kwanza kauli ya kwanza ilikuwa nitashirikisha wasanii wote wa kike. Ingawa baadaye tukaja kuona Radio na Weasel ndo ambao tuseme wamevuruga ile wasanii wa kike.
Tuanzie kwa nini uliamua kuweka
Na ndio maana imeona imeandikwa bonus.
Yeah, oh, ni bonus right?
Yeah.
Okay, sawa, tuje kwa wasanii wa kike sasa. Wasanii wa kike wamekugusa vipi na kitu gani ambacho ulikipanga kuweka hapa mpaka waweke wapo?
Wasanii wa kike kwa mimi kwanza ni ikijaga masuala ya wanawake, mimi niko very sensitive, yani sijawahi kuchukulia poa. Tumelelewa na wazazi, tunaona hustling za kina mama.
Yeah.
Unajua hata awe na mzazi anapitia kipindi gani kigumu, lakini ataficha chozi mbele yako na atahakikisha unakuwa na furaha.
Exactly.
So hiyo ni kitu ambayo huwa naiheshimu sana. Alafu ukiangalia, unajua huwezi ukasingiziwa mama, eh?
Yeah, for sure.
So mama ni kiungo muhimu sana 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 sana. Ni sehemu yoyote akiwa mwanamke hayupo, huwaga mambo hayawezi kwenda nyoofu. So wakati napata hii idea, hii album nimeiandaa ni muda mrefu, almost mwaka na nusu.
Okay.
Yes. Kwa nini nimeongea kwa muda mfupi na album ikatoka? Sijui kama wenzangu kweli wana maalbum ndani, lakini maalbum.
Au maneno.
Lakini mimi la kwangu lilikuwa liko serious kabisa na mipango ilikuwepo, na ndio maana unaona halikuwa la kukurupuka, limeenda vizuri. Tunaenda kutafuta masoko nje huko, unavyoona, pata watu ambao wanaweza kufikisha muziki wetu mbali zaidi. Yeah, so ni kitu fulani ambacho kiko serious. So kama tule mtu naweza nikaamka nikasema bwana, nimeona wenzangu leo wamejambisha na maalbum, mwache leo ni tetemeshe, yani tafuteni pa kujifungia.
Yeah.
Mimi sio mtu wa mambo hayo. No more talk. Sisi tunafanya kazi.
Yeah, vitendo.
Yeah.
Sawa, iliunganishwa na vitu labda kwa mfano ulikuwa usauzi umekaa sana kwa kipindi hiki na tukahisi labda tunaweza tukapata kolabo hata ya mtu kutoka South kwa sababu umeseto sana. Tuanzie safari ya South, ilikuwa ni maandalizi ya album pia au kulikuwa na kingine? Na kama ilikuwa ni maandalizi ya album, imekuwaje hatujaona msanii yote kutoka SA hata mmoja?
Maandalizi ya album yalifanyika, lakini kuna partners ambao tulikuwa tunaenda kuzungumza nao ambao nakwambia kuweza yaani in short ilikuwa ni exposure.
Okay. Okay.
Yeah, exposure, muziki ufike mbali. Lakini pia mimi si yule mtu ambaye naimba tu na vibe. Unajua sio tu kwamba umekutana na Jay-Z ndio unasema naimba na Jay-Z.
Yeah.
Aha. Tunaimba nini? Tuna malengo gani? Muziki utafika wapi? Ndio maana unaona tuseme nikaona nifanye na hawa watu ambao wako hapa kwanza, ambao hawa mabinti, na kule time yake itafika, kwa sababu tumefika na link za artist wakubwa kule tuko nazo tayari, tumefahamiana na pia tumeheshimiana kwa sababu tumeondoka wote, tunatamaniana. So siku inatokea tunakutana kwenye mdundo, itakuwa ni kitu kizuri sana. Yes.
Okay, sawa. Tuunganishie hapo. Nimemwona juzi jana ukamuongelea sana kwa maneno mengi sana Jide Komando.
Yeah.
Ni mtu ambaye yuko kwenye mziki kwa zaidi ya miaka 20, sio miaka 20, lakini yuko consistent, yani hajawahi kupoa. Nahisi ni mtu ambaye ulikuwa na admire sana kufanya naye kazi. Approaching ilikuwaje kwa Jide kwanza? Tuanzie kwa mama wa Bongo Flava.
Kwanza nilikuwa namuogopa sana. Na nahisi pia alikuwa anajua huyu ana hofu. Unajua sababu si yule mtu ambaye utamuonaona.
Okay.
Yeah. So yani hata nilikuwa nikiona na gani zile tu shikamoo, pita hivi. Shikamoo, pita hivi. So ilivyofika wakati wa kufanya naye kazi, kwanza nikawaza nitaimba naye nini?
Yeah.
Nitaimba naye labda okay, basi acha nipige nyimbo ya kusifu. Kutokana na yule mama nikimwangalia ni mtu ambaye amepigana vitu, pigania, nikajipigania, ni yuko pale yani si kirahisi yani.
Yeah. Kupitia mishale mingi.
Yani tunaita nyani mzee aliyekwepa mishale mingi. Yani ukiona nyani mzee ana survive, jua kwa kwepa mishale mingi. So Lady Jaydee kwangu yupo kwenye hiyo rank ya watu ambao naamini wako strong sana.
Okay.
So alivyo ikabidi niambie Madi bwana nampataje? Madi akampigia bwana kijana bwana anataka kuimba na wewe.
Yeye kabisa akajua mimi nina ofa, akasema nyimbo iko tayari, yeye ameshafanya, wewe tu poa poa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kupata time usikilize, akasema sio kusikiliza, tafanya tu. Ali bless yani.
Yeah, okay.
Yes, hakunipa uzito wowote ambao mimi niliutarajia labda hapa. Lakini akamwambia Madi bana anifate mwenyewe.
Sitaki aletwe.
Anifate mwenyewe aje nyumbani hapa. Aje mwenyewe. Sasa nikaenda sasa nikamchukua. Kaingia kwenye gari hapa pembeni naendesha, lakini kwa natetemeka. Unaona? Piga barakoa, kaa zangu pale, sababu tulirekodi 2019 huo wimbo.
Okay.
Yes. Sasa kwanza kwenye gari nikawa nawaza playlist gani nitapiga, nitafanya niombe, connect hapo Bluetooth, piga tu mawe. Anaambia piga wewe. Yaani tu anajaribu kunitoa ile hofu,
Oh, unataka kutafuta vibe fulani. Yeah.
nisiogope tukifika nini, yes. Lakini nashukuru Mungu ni mtu ambaye nimekuwa mama, nashukuru nimepata mama.
Yeah. Yeah, okay.
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Vizuri sana. Niunganishie hapo kidogo kuhusiana na hilo la kolabo. Unajua wasanii waga mna magrupu yenu ya WhatsApp na nini, si unajua zile na chat na nini. Imekuwa ni series sasa hivi tunaenda South sana. Nikurudishe nyuma kidogo. South umekaa, alafu wasanii wengi wa Bongo Flava pia wakaenda South pia kuandaa album, kila mtu anaenda South album, ingawa wewe nisikuhukumu hapo, hukuenda ukisema naenda kuandaa album.
Yeah.
Ila wasanii wengi walikuwa wanaenda kwa ajili ya album. Kitu gani ambacho kiko nyuma ya carpet kuhusiana na SA?
South Africa watu kwenda. Mimi sijajua, mimi ni msafiri. Yaani mimi leo kashangaa kesho niko Rwanda. Kwa sifa ya South sijui, ila tunajua tu ni sehemu fulani nitapata mandhari mazuri, especially labda ni sababu hata mimi sikuwa, hakuna msanii ambaye alikuwa yuko Cape Town.
Okay.
Wengi walikuwa wote walikuwa Joburg. Mimi Joburg nilipita tu pale. Tulikaa 3 days, 3 days.
Okay.
3 days. Lakini tulienda mji mwingine.
Ah, okay.
Yes. Kwa hiyo sijajua siri ya SA sana. Labda tu kuna utulivu wa kuandaa maalbum la.
Watu wametulia. Ah, okay. Okay, sawa. Kuna siku moja nilikuwa nimekaa na washikaji zangu, of course ilikuwa ni album ya Darasa. Kuna mwanangu mmoja, yes, kuna mwanangu mmoja akanambia, yes, Slave Became a King.
Wanasema to slave became a king.
Akanambia mwanangu, mimi naitafuta collab na Janjaro nisikilize.
Yeah.
Si unanielewa? Sio mtu mmoja.
Iko namba 4.
Iko namba 4, sio mtu mmoja.
Yeah.
Mwingine pia akanambia, kwenye album nikiacha kusikiza Alikiba, nitatafuta ya Janjaro.
Yeah.
Yaani tunaunganisha ni mtu ambao watu wanasubiria sana kuona ataache. Ndio maana hata ngoma zako zimekuwa mabenga sana. Hit song na nini. Unahisi ni kwa sababu gani? Tuanzie hapo. Kwa nini watu wengi wanamiss kuona hata kama umeshirikishwa na msanii mtu anatafuta wimbo wa Janjaro uko wapi?
Majilegeze.
Yes, tuanzie hapo.
Yeah.
Najilegeza ile Alina. Ai! Ile hata usinikumbushe kabisa. Kwanza ile kuna kwanza kabla hujaendelea, ilikuwa ni show gani ilikuwa Arusha ile?
Yeah.
Wewe ukuwepo. Kuna jamaa mmoja alienda naye fresh mzee wangu.
Niliona zile clip na niliposti pia. Jomba mmoja alikuwa na uwe yunga lelo. Yes. Si kila mtu anazaliwa na hiyo kitu. Sometimes ni karama.
Yeah.
Yes, nashukuru Mungu kwa hilo kwa sababu sio kwamba mimi ni mkali sana au mimi ni mnoma hivyo, lakini navyojiposition pia.
Okay. Yeah.
Mimi ni mtu ambaye naishi na hii jamii, sijai kuikimbia.
Yeah.
Yaani ni mtu wa watu.
Ah, okay.
Alafu pia ni mtu ambaye nimekuwa kwenye macho ya watu wengi.
Okay.
Alafu sijakuwa nikikaririka. So inakuwa inampa mtu hamu ya kusikia ukajaje sasa hivi.
Yaani mimi
Unaelewa? Kwa mfano ukisikia nimeachia nyimbo, utajiuliza ukaimba nini, kwa sababu naweza kuimba taarabu, naweza imba. Kwenye albamu yangu kuna taarabu mule, sio kuna afro pop, kuna reggae, kuna raga, kuna dancehall, yani kwa hiyo naweza kufanya mziki wowote, yani naweza kuulisha ubongo wako chakula cha mziki wa aina yoyote. So nadhani ni kitu ambayo inafanya watu wanakuwa na vibe sana. Yeah.
uongo mbaya, mimi nikimsikia Janjaro, nikisikia jina lako la kwanza kinachokuja kichwani kwangu ni ile la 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 le le le.
Lelele, I'm living my life.
Ile ni hit song ya dunia kabisa mzee wangu.
Mule nanili aliimba radio na mstari wake mmoja anasema, "I'm living good, I'm a mountain, walking tall, I'm a champion, I'm the master and the captain."
Of industry.
Yeah, so tunashukuru yani unaona kwa mfano hiyo My Life, hiyo nyimbo unaosemea, hiyo nyimbo, hiyo beat alinipa producer alikuwa anaitwa Carl Hovind, yuko Norway.
Yeah. Okay. Hiyo beat.
Yes, ile beat ya My Life. Yes, so alivyonipa nikarekodi Bongo, na hata wakati tumefika studio ni ile wenyewe nilikuwaga watu walikuwa wanajua mimi nitaimba vitu vingi, afu mimi nilipofika pale tu nikajishusha ni tu la na na le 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 ale le na la imeisha, thank you Lord na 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 vitu fulani ambavyo hata mtoto unaweza ukakaa na mimi nafanya, yani na ile passion na spirit ambacho kitu nataka kukifanya, yani mpaka nafika studio siendi kutafuta mziki, naenda kuufanya mziki ambao nilitaka kuufanya, ndo nikaenda studio.
Yani simple yani. Yes.
Ndio maana pia mimi huwezi nikuta nazunguka zunguka kwenye mastudio, yani kama uende tu studio hivi ukute tu nimekaa tu labda hivi, ni ngumu sana.
Yeah, umkute. Ni ngumu sana.
Mimi naenda nikiwa nataka kufanya kitu na hicho kitu naenda kipo kichwani tayari.
Okay. Katika album ya Asante Mama ina nyimbo 11, ingawa moja najua ni bonus track. Kuna intro ambaye ni ya mama, umesema ni ya mamako kabisa eh? Inamuhusu mama. Ya pili ni Asante, yuko na DJ Komando Jide. Tumeizungumzia story ya DJ ya Komando Jide kuanzia mwanzo, alivyokutana naye, alivyokuwa anamuogopa na vitu kama hivyo. Kuna ya mziki ambaye iko na Maua Sama, ngoma kali ya Komando Jide, ngoma kali, Shindulia Chini featuring Mimasi. Ngoma ni kali sana zote. Hii ya mama featuring Khadija Kopa, hii ni reggae. Watu waliamini kwa sababu ni mtu wa taarab na nini miduara mingi, lakini umeweza kumchange akakaa kwenye reggae. Hii kwanza ilikupa challenge yote?
Kwanza wakati tumefika studio na mama, beat ilikuwa ni ya maadhi mengine kabisa, haikuwa hiyo reggae. So wakati tumetengeneza tunapiga piga mziki, hiyo beat ya reggae ilipita bahati mbaya tu. Mama akasema nirudie hiyo. Imeenda pale mama akasema bana hii na yeye.
Ndio naitaka.
Kwa nini mnanionaje?
Mlikuwa mnataka. Kwa nini mlikuwa mnatakaje?
Yaani kila siku mnataka mniweke huko, leo niko na nyinyi. So ilikuwa experience kubwa sana na ni baraka ku mtu kama Khadija Kopa kupiga reggae kakubali hiyo, unajua ni kurisk kwenye mziki, anakupa siri hiyo ni kurisk, kwa sababu kuna watu ambao wanaamini katika uwezo wako.
Okay. Kupiga reggae. Hivi ni kwanza, yeah. Ni risk eh?
Ukiwekwa sehemu nyingine, endapo utafanya vibaya kwenye kitu ambacho si kitu chako, kuna watu ambao utalose, unaelewa?
Okay. Yeah, kabisa.
Kuna ubora fulani unaondoka, lakini mama alifanya kwa moyo, aliua kana kwamba nikabidi niambie mama, hii sauti yako kwanza mimi usichoke.
Okay. Mmoja kabisa ile.
Ikabidi tuanzishe nyimbo tumwambie mama, ni wewe imba tu tena nyimbo nzima tusikie raha. Kwa hiyo ilikuwa ni session moja nzuri sana. Alafu ukiangalia idea ambayo tulikuwa tunazungumzia humo, mtu na mama yake, mama, alafu tumeelezea sijui yani mama fulani ambaye anamtakia heri sana mwanaye, anamwombea yeah, yani
Tunashukuru na okay.
kuheshimu haso
Ya vijana.
za vijana, na mimi naheshimu haso za wazazi wetu. Tumeona wazazi wetu walivyokuwa wanapambana, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye naheshimu sana wamama.
Okay. Sawa. By the way, naweza nikasema hii ni kwa mara ya kwanza Khadija Kopa kwenye album ya Dogo Janja ameimba reggae.
Yeah.
Sijawahi kumuona.
Khadija kwenye reggae.
Katika kitu ambacho watu walikuwa nakisubiria sana, tunajua wewe na Nandy ni washikaji wa muda mrefu sana. Watu wangeshangaa sana wasingemuona Nandy kwenye album ya Dogo Janja, ingekuwa maajabu mzee wangu. Nandy chemistry ni kubwa sana wewe na Nandy, ingawa kwenye ngoma sasa kushirikiana ndio waga ni shida. Collab ni chache, ila uwana ni mkubwa. Shida nini?
Ndio maana nikakwambia sio kwamba kila mtu utakuwa tu unaimba naye.
Kuna statement nilikuambia tu, sio kwamba umekutana na Jay-Z na wewe uimbe na kila kitu kina mfumo, kina process na tunaimba nini.
Yeah, na wewe uimbe na na unaimba nini? Okay.
So hii album, hiyo nyimbo namba 6, Nuru, kwanza ni wimbo ambao pia mimi naupenda sana.
Okay.
So niweze kusema tu shukrani sana Nandy kwa kushiriki pia katika album yangu ya
Album yako sawa. Phil Aje featuring Rosa Ree. Mimi nataka kujua ile hip hop likoje.
Oh baby girl, mimi napenda unavyo dance.
Yeah. Bonge la mdude mwanangu.
Ana wewe goddess, goddess, goddess.
Yeah. Kiarusha kimejaa sana huko ndani.
Bana, it's a banger.
Isabenga eh?
Yani sijui nikwambiaje, lakini ni ngoma ambayo imetokea imekukuta mida ya saa saba saba usiku afu una kichwani
Unawaka.
Afrika lia, basi dunia yako ni nyingine.
Unajisi kama uko mbinguni. Kuna ngoma nyingine uko na Lina. Of course we ya Chemist na Lina, Chemist ni kali sana.
Sana.
Unaona mdude wa Lina mzee wangu.
Hamna msanii wa kike ambaye ni rafiki yangu sana kama Lina.
Kama Lina eh?
Yeah. Ni sio mimi simchukulii msanii, ni mwanafamilia.
I say. Mwana wako, mwanao.
Ni mwanafamilia wangu.
Ndo maana kwenye ngoma
Yaani ninapozungumza yenyewe hapa usiku wa jana ni tumekuwa wote.
Mkoro.
Yaani sio usiku wa jana. Yaani siku ya jana.
Unachanganya wana.
Siku ya jana tumekuwa wote.
Okay.
Yeah, ni mchizi wangu, yani familia.
Mshikaji wako sana. Okay. Okay.
Yeah.
Ndio maana hata kwenye ngoma yake ulitendea haki sana.
Sio ngoma yake tu. Hata unaona hata kwenye safari zetu ambazo tunakuwepo. Tupo na, yani ni mwanafamilia.
Okay.
Yes, yani ni mwanafamilia.
Okay, sawa. Kuna ngoma nyingine inaitwa Mayo.
Yeah.
Mayo featuring Patricia Helari.
Patricia Hillary.
Ah, Patricia Hillary, okay.
Huyo ndo binadamu wa kwanza ambaye alimtuma njiwa apeleke salamu kwa mpenzi.
Peleka salamu, okay.
Yeah.
Okay, sawa. Tunamalizia nyingine ni bonus track tumeizungumzia sana.
Huko umenishinda.
Yeah.
Hiyo na Lulu Diva namba 10.
Ah, umenishinda kwa na Ludiva ile hip hop rap moja kali sana nimeisikiliza ile Ludiva.
Yes. Yeah.
Hii nyingine tumezungumzia sana ya My Love Remix featuring Radio pamoja na Wizo.
Yeah.
Alafu pia ni bonus track. Tupige ngoma My Life ya Janjaro. Ingawa amesema Nuru pamoja na Nandy ndio ngoma yake pendwa, kama hata jali hata mistari milioni 3, lakini kwanza kwa wapenzi wa Bongo5 tungependa tuachie kwanza na My Life kidogo. La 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 le le le.
I'm living my life. Thank you Lord. Baba na mama wamenileta kwenye dunia. Hey, thank you Lord for the life.
Thank you.
Japo kuna mengi ninapitia. Unayecheka naye kwenye raha, kwenye shida takupa jeraha. Pindi akigeuka masaa, kizuri kinakuwa kinyaa. Alikuwa rafiki, hata kuna mzigo, una nyumba gari, unauza genge mabibo, au bebe bebe, unayemtoa dina, pesa zikiyumba kaa mbali wewe kima.
Mimi nashukuru sana mwanangu, shukran sana kwa ujio wako Bongo5. Tumepiga story kali sana.
Yeah.
Kitu kimoja nitaka kusahau, nilipiga story na Madee of course kama mwezi mmoja miezi miwili iliyopita. Nilizungumzia ngoma ambayo yeye ngoma ni ya kwake, lakini kawachia wewe na Nandy mkaonekana kwenye kideo na vitu kama hivyo.
Unataka nyumba ama unataka gari?
Ya gari, yes, sema ile.
Sema. Yeah.
Bonge ni bonge la idea ambalo kibongo bongo ni ngumu sana kuiona. Kuwakutanisha wasanii wakali kama Janjaro na Nandy wakakaa kwenye ngoma ya mtu mwingine ni kitu kikubwa sana. Kwanza labda tunategemea kuona kitu kama hiki kutoka kwako.
Pia Madina Nandy kuimba mapenzi afu kwenye video Madee mkumbatie.
Okay.
So sisi ni watu wa idea sana, sisi ni watu wa idea.
Itakuwa ajabu sana. Yeah.
Unaona? Mimi nishawahi kushoot video ambayo kila character ni mimi, si dem mimi, modo mimi.
Yeah, naifahamu ile ya.
Nishawahi kushoot video ambayo nimevua kila kitu nikabaki na mgomba tu. Nisha yani nafanya ni mtu wa idea. Nishawahi kuwa Muhindi Baijan, yani nafanya vitu vingi.
Okay.
Sina mipaka kwenye talent yangu.
Okay.
Okay, sawa, ni Telmando Pablo Escobar kutoka hapa Bongo5. Leo tumepiga story nyingi sana na Janjaro, of course amezungumzia vitu vingi sana kuhusiana na album yake, lakini pia kuhusiana na maisha yake nje ya mziki. Vitu vingi sana vimemtokea Janjaro na hatujawahi kupata muda wa kupiga naye story. Of course leo kaweka kila kitu nje, ni wewe tu. Shukran sana my brother.
Asante sana ise.
Haya.
I love you Bongo5.
Yeah.